Stellenbosch kumfunga Zamalek ni sawasawa Ihefu kumfunga Yanga.
Stellenbosch kumfunga Zamalek
Ni sawasawa Ihefu kumfunga Yanga. Sio kitu kirahisi ili jambo ambalo Simba wanafanya. Lakini tatizo Bongo. Tatizo Bongo. Watu hawataki kuambizana ukweli. Watu wanashikilia itikadi. Tunaondoka kwenye uhalisia, tunaondoka kwenye haki, tunashikilia nini? Itikadi.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
katika mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba wakimkaribisha Stellenbosch katika kiwanja cha New Amaan Complex kule Zanzibar. Tunapoongea mimi na Dossa hapa tayari mchezo ambao wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Simba. Pengine huu tunaochora ni mchezo wa aina gani kwa namna ya Simba, mchezo wa nusu fainali, wao wakiwa wanaitafuta fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Stellenbosch kutokea Afrika Kusini.
Haiwezekani leo Simba inacheza na Real Madrid alafu karata yako unakwenda kuipa Simba Sports Club kwa sababu mpira ni dakika 90. Haiwezekani.
Unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba Stellenbosch ukifika ndani ya South Africa wenyewe wanakuambia ni timu ambayo inawezekana Tanzania ikawa na Mungo FC.
Stellenbosch ukifika Afrika Kusini.
Wenyewe wanasema huku kwetu ni sawasawa Tanzania timu inaitwa Namungo. Maana yake ni nini? Maana yake ni timu ambayo ni daraja la kati. Hakuna mtu ambaye hatambui kwamba Simba hivi sasa ipo kwenye daraja la juu kwenye bara la Afrika. Inawezekana tukatofautiana mitazamo, lakini ndio uhalisia. Zimeanza timu nyingi kwenye haya mashindano, si ndio?
Sahihi.
Mpaka sasa zimebaki timu ngapi?
Timu nne.
Simba yumo hayumo?
Simba yumo.
Eh? Kwa maana hiyo lazima ukubali ubora wake na lazima ukubali heshima yake umpe. Kwamba hivi sasa Simba tena hawakilishi, waambie Simba haiwakilishi Simba tu, ila Simba kwa sasa inawakilisha bara zima la Afrika na nchi nzima ya Tanzania. Tuko pamoja? Mashindano anayocheza Simba hachezi kwa sababu mashabiki wake wa Simba wafurahi, ila anacheza kwa sababu anaiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Afrika. Sio vizuri? Orlando anakuja kucheza hapa robo finali ya CAF Confederation dhidi ya Simba Sports Club. Orlando, Simba anashinda goli moja kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sawa sawa? Tunakwenda South Africa, Simba anafungwa goli hili, mechi inamalizika kwa penati. Kwa bahati sio nzuri, kwenye kumbukumbu zangu kama sikosei, Shomari Kapombe na Inonga kama walikosa hizi penati. Lakini moja ya game ambayo Simba walionyesha ndani ya South Africa, basi wenyewe wana Simba watu wasahau mechi ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Lakini vile vile unasema Simba anasumbuliwa na timu za South Africa, si ndio? Si ndio umesema hivyo? Rudisha kumbukumbu yako, Simba anakwenda South Africa anacheza dhidi ya Kaizer Chiefs. Simba anafungwa goli ngapi? Goli 4-0. Simba anarudi katika jiji la Dar es Salaam, kwenye jiji la moto, jiji lenye joto. Kaizer Chiefs anatamani mpira uishi ndani ya dakika 90. Simba anamaliza ushindi wa goli ngapi?
Goli tatu.
Kaizer Chiefs anavuka kwenye ile hatua kwa aggregate, brother. Na waheshimu Simba kwa performance yao 24-25 ilikuwa ni superb sana. Lakini niliwahi kusema na nitaendelea kusema, moja ya mchezaji ambaye ameingiza chachu ndani ya Simba Sports Club, sitoacha kumtaja Elia Mpanzu. Brother, mimi namjua Elia Mpanzu kabla ya kuja Simba, lakini huko nyuma nimeshamfuatilia sana. Na mimi ni muumini sana wa soka la Kongo.
Dossa, umemjua Elie Mpanzu kabla ya kuja?
Nimesema Elia Mpanzu mimi nimemfuatilia kabla ya kuja Simba, huko alikotoka mimi nilikuwa namfuatilia kwa sababu mimi ni muumini wa soka la Afrika, lakini mimi ni muumini pia wa soka la wapi? La Kongo. Mimi ukiniambia kuhusu wachezaji wa TP Mazembe naweza nikakujia mpaka nyumbani kwao wanapotoka. AS Vita nitawataja vizuri mpaka wanaponaje wanapotoka. Na ndio maana hata mwanzo Yanga walivyokwenda kumsajili Yannick Bangala, Fiston Kalala Mayele, Djuma Shabani, Jizi Moloko, Dikapele, Tuisila Kisinda, sikuwa na mashaka nao. Nikaamini wachezaji wa Kongo ni wachezaji wanaofanya kazi yao 100% pindi tu ukiwekewa sawa mambo yao ya kifedha. Kwa hiyo kwa muhimu ukiniambia kuhusu Elia Mpanzu, sina maneno mengi ya kumzungumza, lakini niseme moja ya mchezaji ambaye amekwenda kuipushi Simba Sports Club kutoka eneo la chini kwenda kufika eneo la juu. Ni winga ambaye yuko very direct, na mara nyingi nasema vilabu vyetu viwili vya soka la Tanzania vilikuwa vinakosa winga ambaye yuko very direct. Simba amenufaika tayari.
Wamempata Elia Mpanzu, na naamini kama Simba wakimtumia vizuri Elia Mpanzu, kama Simba wakimtumia vizuri Elia Mpanzu, kama Simba wakimtumia vizuri Elia Mpanzu, nikimaanisha washambuliaji wake, kwa sababu Elia Mpanzu si muumini sana wa kufunga mabao.
Of course.
Si muumini sana wa kufanyaje? Wa kufunga mabao, lakini mchezaji ambaye anatumia muda mwingi kuhakikisha timu yake inatengeneza nafasi ya kutosha. Kwa hiyo kama washambuliaji wa Simba wakitumia nafasi vizuri, kama Elia nani Jesse Mukwala, kama Ateba Mbiba wakitumia nafasi ambazo wanatengeneza Mukwala, mimi naiona Simba inakwenda fainali moja kwa moja kwenye kombe la shirikisho basi.
Dosa, unaiona Simba?
Inakwenda fainali moja kwa moja kwenye kombe la shirikisho.
Ni wazi malengo ambayo ameyatazama Ahmed Ally kwamba wanautaka ubingwa wa Afrika wa kombe la shirikisho. Unaiona Simba kwamba inaleta kombe la Tanzania hapa nyumbani?
Malengo ya Simba sio kombe. Tusidanganyane. Malengo ya Simba sio kombe. Tusidanganyane. Hiki kilichokuwepo kwa Simba Sports Club hivi sasa ni kama bonus brother. Simba miaka 32. Simba miaka 30 na ngapi?
Na mbili.
Simba alikuwa anatafuta hatua ya kucheza nusu fainali ya kombe la Afrika. Either liwe ni CAF Champions League, either liwe kombe la shirikisho. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba Simba anahitaji ubingwa wa Afrika, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini. Lakini naamini.
Uioni Simba ikileta kombe la shirikisho?
Nimesema malengo ya Simba, hakuna kiongozi wa Simba yoyote atakayekwambia kwamba sisi malengo yetu makubwa yalikuwa ni kuleta kombe la Afrika. Malengo ya Simba makubwa walikuwa wanataka kuhakikisha wavuke kiunzi ambacho wamecheza zaidi ya mara 8 hatua ya robo finali, lakini wameshindwa kuvuka hatua ya nini? Ya nusu finali. Na msimu huu Mwenyezi Mungu amewasimamia, wamevuka. Kwa hivi sasa Simba wako nusu finali. Mimi kama mdau wa mpira Tanzania sina deni na Simba Sports Club.
Unaiona Simba ikileta kombe la shirikisho hapa nyumbani?
Ni ngumu kuamini hilo, ila chini ya jua kila kitu kinawezekana.
Ni ngumu kuamini kwamba Simba
Nimesema ni ngumu kuamini hilo kwamba Simba inaweza ikaleta kombe la Afrika kwenye nchi ya Mama Suluhu Hassan. Lakini kama tunavyosema chini ya jua kishindikane kitu, tusubiri wakati na saa, unaweza ukazungumza vizuri. Stellenbosch kumfunga Zamalek ni sawa sawa Ihefu kumfunga Yanga.
Stellenbosch kumfunga Zamalek.
Ni sawa sawa Ihefu kumfunga Yanga. Ni sawa sawa na Tabora kumfunga Yanga. Hizi ni fluku. Kwenye mpira kuna fluku inatokea. Lakini haiondoi Stellenbosch kumfunga Zamalek kama bingwa mtetezi, haiondoi ubora nani wa Zamalek. Hata Tabora alivyomfunga Yanga goli 3 haikuondoa ubora wa Yanga dhidi ya Tabora. Vile vile hata kipindi kile Ihefu anamfunga napi? Anaifunga Yanga, haikuondoa ubora wa Yanga. Tutabaki pale pale kuamini Zamalek ni bora kuliko Stellenbosch. Tutabaki vile vile kuamini Simba ni bora kuliko Stellenbosch. Na hili liwepeleke.
Dosa, Simba ni bora?
Nimesema tutabaki kuamini vile vile Zamalek ni bora kuliko Stellenbosch. Na tutabaki pale pale Simba ni bora kuliko Stellenbosch. Kama ikitokea Stellenbosch anamfunga Simba Sports Club, kama ikitokea basi ni sawa sawa Ihefu alivyoifunga Yanga, ni sawa sawa Tabora alivyomfunga Yanga. Au vile vile Prison aliwahi kumfunga Simba
2-1. Kina Mangula.
Mangula, si ndio? Je, Prison ni kubwa kuliko Simba? Tunaweza tukajiuliza.
Dosa, Simba zote ambazo zimepita zimeshindwa kuqualify kuelekea nusu fainali. Tunasadifu kutamka kwamba hii ndiyo Simba bora kipindi cha Simba ambayo inajengwa kufuzu kuelekea nusu fainali chini ya Fadlu Davids,
Ya, ubora ni takwimu. Ya.
kwamba hii ni Simba bora.
Ubora ni takwimu. Ubora wa mtu anapimwa kwa takwimu zake alizofanya. Sisi watu wa mpira, ili tumpate mchezaji MVP, kuna vitu vingi sana tunaviangalia. Ili tupate top scorer lazima tuhakikishe kwamba huyu ndo ameongoza kwa magoli mengi kuliko mwingine. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikaungana na Sanga TV nikasema ndani ya miaka 32 19 93 Simba haijawahi kucheza hatua yoyote ya nusu fainali kwenye kombe la Afrika.
Kwamba
Yoyote. 24 25 Simba amefanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali ya CAF Confederation. Kwa hiyo kwangu mimi nitasadifu, kwangu mimi nitaungana na Sanga TV. Hii ndio itakuwa Simba bora kwangu mimi kuiona kuliko miaka yote ambayo nimeshuhudia.
Dosa, naomba urudie kauli yako.
Nimesema mimi nitasadifu kama Sanga ilivyosema kwamba kitendo cha Simba kuvuka hatua ya nusu fainali, braza, haya mambo hayakwepeki.
Kwamba Tusadifu kusema kwamba
Nimesema hata Arsenali Ni bora kuliko Real Madrid 24 25.
Kwamba tuweke kauli sawa sasa.
Nimesema hata Arsenal ni bora kuliko Real Madrid 24 25 kwa sababu amemtoa.
Dosa, ni wazi kusema kwamba Simba ya Elie Mpanzu ni bora kuliko Simba ile ya Clatous Chota Chama.
Mbona unamtaja Elie Mpanzu, Kibu Denis umtaji?
Tuweke yani
Mbona unamtaja Elie Mpanzu, Zimbwe umtaji? Kapombe humtaji?
wote walikuwepo ndio maana
Mbona utaji muhimili mkubwa wa Simba Sports Club Pimpin Kamara? Au unaleta uzalendo au wewe Mkongo? Ngoja basi Sanga, wewe Mkongo.
Dosa
Nijibu basi wewe Sanga Mkongo. Yaani mimi nimejua tu mindset yako. Umemtaja Chama kwa sababu.
Dosa tuweke
Mimi najua umemtaja Chama kwa sababu.
wazi na tukubaliane kwamba Simba hii ni bora kuliko ile ya Clatous Chota Chama.
Mbona hujataja kina Tadeo Lwanga? Si walipita Simba Sports Club? Au hakupita kina Tadeo Lwanga? Lakini una tatizo Sanga. Mshaambiwa nyinyi ni media ya mizengwe, unataka kunitengezea zengwe hapa kusema yule mchezaji wa timu fulani ameshindwa kuwavusha Simba kwenda nusu fainali. Hiyo mimi najua akili yako. Na huo mtego mimi siuingii brother. Mimi najua wabongo. Kuna mtu wangu mmoja anasema tatizo bongo. Mahaba ni makubwa kuliko taaluma. Ndugu zangu wa Sanga, tusaidieni kupeleka hizi taarifa. Mtu kama Mikoi miaka 50,
Kina Dr. Mo.
Kisugu miaka 50, 83 anaanza kuipambania Simba. Na inapokuja swala la Simba, Kisugu anatoa utu wake. Mashabiki mbalimbali wanamtukania mpaka mama yake. Lakini leo angalia, Simba inamtupa hii msamini. Leo Kisugu inawezekana, sijui mwenyewe. Lakini leo Kisugu anagombania daladala Mbagala.
Leo Kisugu Dosa.
Anagombania daladala Mbagala. Unajiuliza Simba wako wapi? Brother, mimi nakwambia Sanga, wakati Simba inafungwa goli 5-1 na Yanga, Simba iligawanyika. Sawa sawa? Simba iligawanyika. Baada ya kugawanyika, kuna mashabiki wakasema wa viongozi hatuwataki, akiwemo mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu. Alikuwa hatakiwi. Lakini upo ushuhuda, kuna mashabiki kadhaa waliitwa na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi Simba Sports Club. Waliitwa ofisini Masaki. Jamani, jahazi la zama, mashabiki tuteteeni, na Kisugu akiwepo.
Kisugu akaitetea Simba.
Mpaka kuna kipindi mashabiki kwa wanamuita Kisugu chawa. Nyinyi mnasahau? Na kwenye hiko kikao walichoitwa mashabiki walikuwa kama 10. Mimi ninao ushahidi. Na baada ya hiko kikao kuna mashabiki waliamua kutokuungana na viongozi wao. Lakini hapo hapo baada ya kumalizika kuna watu walipewa laki laki na wengine walipandishwa ndege kwenda Zanzibar kwa sababu Simba ilikuwa inacheza mchezo Zanzibar. Lakini leo Simba, kwa sababu viongozi wetu wa mpira wa hivi vilabu wana ubinafsi. Unajiuliza, Simba Sports Club iko nusu fainali ya kombe la shirikisho, ipo nusu fainali CRDB Bank Federation, ipo kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu NBC. Unajiuliza wanakwenda kuzindua mkataba mkubwa kama ule, lakini hakuna hata shabiki mmoja.
Mwakilishi.
Sasa waambie mashabiki wao, viongozi wa Simba, sisi hatuwahitaji. Mashabiki wa Simba leo kutafuta tiketi kwenda Zanzibar.
Mashabiki wa Simba Dosa
Leo kutafuta tiketi kwenda Zanzibar.
wanatafuta tiketi.
Uwanja 15,000, tiketi 10,000 mpaka leo hujajaa. Lakini mashabiki wameumizwa na kile kitendo. Na ile tutasema leo kakaangu Mikoi amekuwa kama vile kifaranga alokosa mama.
Kwa nini? Kwa nini Dosa?
Hana la kufanya. Na mimi nakuibia siri, Sanga. Moja ya jambo ambalo limemuumiza Mikoi ni lile jambo ambalo kwenye ule mkutano hakushirikishwa.
Imemuumiza sana Mikoi.
Vibaya mno. Lakini nimemwambia wema unalipwa kwa wema. Kama anaona Simba wamtandii wema ahame.
Umemwambia Kisugu kwamba
Kama anaona Simba haitendei wema na Kisugu na mashabiki wengine wahame.
Young Africans Simple kumpokea,
Chimu wananchi.
kwamba Kisugu Aende kwa wananchi.
Nimesema Yanga ni timu ya wananchi.
Mporazi kumpokea Kisugu.
Hatuna mizengwe kama Sanga.
Mporazi kumpokea Kisugu.
Kwa mikono miwili. Unajua mimi nilikuwa nasema muda mrefu sana. Sio kitu kirahisi ili jambo ambalo Simba wanafanya. Lakini tatizo bongo. Tatizo bongo. Watu hawataki kuambizana ukweli. Watu wanashikilia itikadi. Tunaondoka kwenye uhalisia, tunaondoka kwenye haki, tunashikilia nini? Itikadi. Mimi niliwahi kumsikia mchambuzi mmoja anasema ili Simba ifuzu kwenda nusu fainali ina kila sababu ya kwenda kumwazima Pacome.
Ulimsikia mchambuzi mmoja Dosa?
Anasema ili Simba iende nusu fainali ina haki na ina kila sababu kwenda kumwazimisha Pacome Zouzoua kutoka Yanga kwenda Simba. Hapo ndo Simba itavuka kwenda wapi? Lakini mchambuzi huyo huyo anaendelea mbele anasema ili Simba iende nusu fainali, ili Simba iende nusu fainali, basi wana haki wana Simba, wana haki viongozi wa Simba kwenda kuchukua ushauri kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Mimi nikajiuliza, huyu mchambuzi amelewa?
Unamzungumzia nani Dosa?
Hayupo. Sisi kumbukumbu hizi zipo.
Ni wazi alikosea Simba kwa maneno kama alivyozungumzia hapo.
Amekosea. Kwa sababu wewe unapokuwa kwenye eneo la uchambuzi, basi fahamu hizi timu zote ni zako. Wewe unapokuwa kwenye kiongozi wa kiserikali, hata kama una timu yako, lakini tambua hawa wote ni watumishi wako. Na ndio maana nukuu moja ya Mheshimiwa Kikwete alisema, ukiwa kiongozi hata kama una timu yako, basi fahamu kuna hao unaoongoza wapo wa timu tofauti. Nakumbuka hizo nyakati kulikuwa kuna mkuu wa mkoa mmoja ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Yaani alipitiliza kuonyesha mahaba. Mkuu wa mkoa huyo wa Dar es Salaam alikuwa anafikia kipindi mpaka kwenye benchi la ufundi la Simba anakaa. Ndipo mzee Kikwete lile jambo likamuumiza. Akaona huyu anawagawa wa Tanzania, anawagawa watu wa Simba na Yanga. Simba na Yanga ni kitu kimoja. Lakini mchambuzi anaenda anavuka mipaka, anasema ili Simba iende nusu fainali basi na kila sababu ya kwenda kumwazima Pacome Zouzoua. Mchambuzi anawaambia watu wa Simba ili Simba iende nusu fainali basi ina haki ya kwenda kuchukua ushauri kutoka kwa nani? Kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Mimi najiuliza huyu mchambuzi amelewa? Mimi najiuliza huyu anapata wapi dhamana ya kukaa kwenye kituo kikubwa kama kile cha habari? Brother, tunakwenda wapi?
Kama Simba inafanya vizuri hivi sasa ni wazi Simba inamuumbua.
Ishamumbua. Simba iko wapi sasa hivi? Haya, timu yake ya Morogoro ipo nusu fainali.
Unamzungumzia nani?
Nimesema timu yake ya Morogoro ipo nusu fainali.
Huyo mchambuzi anatokea Morogoro.
Timu yake ya Abudi inatokea imefuzu nusu fainali.
Dosa, huyo mtu anatokea Morogoro.
Sanga cheni mizengwe.
Anafanya kazi wapi?
Nimesema Sanga cheni mizengwe. Tunatakiwa tutengeneze soka. Na hatuwezi tukatengeneza soka ikiwa kila mtu anasimamia itikadi. Sawa sawa Sanga?
Sahi sahi.
Hatuwezi tukalifufua soka letu, hatuwezi tukalikuza soka letu ikiwa kila mtu anashikilia nini? Itikadi yake. Mimi na Mungu basi natakiwa niseme na Mungu tu. Umoja wa Simba uko wapi? Nguvu moja ya Simba iko wapi? Uzalendo wa viongozi wa Simba uko wapi?
Dosa unamaanisha nini?
Maana yangu ni nzuri Sanga. Leo unajiuliza Simba Sports Club timu kubwa kwenye nchi ya Tanzania, miongoni mwa timu kubwa kwenye bara la Afrika, lakini vile vile ina fan base kubwa ya mashabiki. Unajiuliza inakwenda kuingia mkataba mkubwa kama ule, lakini hakuna hata shabiki mmoja ambaye amekwenda kuwakilisha mashabiki wenzake. Ni jambo ambalo linanifikirisha mimi kama mdau wa mpira nchini Tanzania. Unajiuliza kwa nini Simba kipindi ikiwa inahitaji mashabiki wanawachukua mashabiki wanazururisha na jua.
Kwenye hamasa.
Unajiuliza kwa nini Simba ikipata majanga ya kugawanyika inawaita mashabiki kwenda kuwatetea viongozi, lakini unajiuliza Simba hii hii linapokuja kwenye jambo la kineema mashabiki wanatupwa,
Kwamba Simba hawana upendo na mashabiki wao.
Hawana uzalendo.
Simba.
Simba wanawabagua mashabiki wao. Mimi nilitarajia rafiki yangu Mustafa kutokea Gongo la Mboto, shabiki kindakindaki kabisa wa Simba Sports Club, inapocheza Simba kwanza kila mkoa yupo, lakini inapocheza Simba anaamua kuvua nguo zake zote, anaandika nembo ya Simba, anataja marangi marangi, anachora ya Simba. Lakini angalia, unajiuliza huyu shabiki ananufaika vipi na Simba? Unajiuliza huyu shabiki ananufaika vipi na viongozi wake wa Simba?